Katika michezo mashinani, michezo ya timu ya wazee yaani Wazee Series kutoka magharibi mwa Kenya zimechezwa wikendi hii kwenye kaunti ya Bungoma, maeneo ya Misikhu, timu 12 zikishiriki michuano hiyo ambayo huchezwa kila mwezi.
Kwa majina ni Wilberforce Wabuti, legend Mumias East chairman. Inajenga and bringing up wale ambao walikuwa wametoka kidogo kwa mpira, wameretire, wameingia kwa mambo ya ulevi. Tumevuta wengi wamerudi na wameendelea kujenga, na tunaona wakipunguza mambo ya ulevi they are very busy. Then kuna wale ambao bado tunawaleta, hatujaleta wote. Kuna ma veterans walicheza sana kwa area yetu ya Mumias East. Tuko na watu over 100, lakini kwa sasa tumemanage watu 46.
Those are 2 points from the draw za hizo game mbili, wacha itakuwa itasaidia at least kwa ile hesabu as we move. Utapata hawa wazee at least wakikuwa busy hivi inamaanisha there are some funny things wanaweza avoid.
Kwa majina ni Edward Omsore, coach player. Umuhimu wa hii game tunajaribu kuleta pamoja wazee waliokuwa wanacheza mpira zamani, tukutane, tupunguze ile ulevi na angalau maisha yetu iendelee mzuri. Na umuhimu wa series pia ni kutembea tukiwa mbalimbali kutoka Mumias. Kama huku mimi nimekutana na Mandela, tulicheza naye kitambo sana kule Mumias. So ni muhimu sana hii series yetu. Na tumeangana game ya kwanza ilikuwa ngumu, tukapata hizo 3 points. Lakini kuja game ya pili pata wazee alizo nguvu ilisha, tukaanza ku drop energy wise.
Tumecheza mechi ya kwanza tumepata sare, na tuna mechi nyingine pia tunaenda kupiga saizi, tunatarajia ushindi. Hii mchezo inatusaidia kama wazee, badala ya kuna mambo mengi, stress ni mingi sometimes, but then tunahitaji pia muda nje ya kazi kuweza kupumzisha akili.
Kwa majina naitwa Stuma Samuel Wafula. Mi ni team captain na Misikhu Legends. So far naweza sema series tumeicheza kwa muda sawa. This is another series tumeanza upya. Naweza sema game imekuwa sawa. Age wise pia tunasema iko sawa because tunapata na age yenye iko sawa, tunacheza nao vizuri. Game nayo leo imekuwa poa, tumecheza vizuri.